Sawa, tuko na Mandala hapa bwana, tuko kwenye hamasa za Simba Sports Club kuelekea kwenye kilele cha Simba Day bana. Kwanza tuko vizuri
Mimi niko vizuri, niko sawa, tuna happy.
una
Happy passion. Ya, sisi wana Simba bwana, tunajua Simba Day ndio sikukuu yetu. Kwa hiyo hamna mwana Simba ambaye Simba Day umlazimisha anunue tiketi. Kama ndugu zetu tunaona wanashika vimaiki vile kama vya kuuzia ice cream. Mafesa wote wa Yanga sasa wamepewa vimaiki, kina Kizinga wote, kina Godi Yanga, kila mtu ana kimaiki chake. Tiketi, tiketi, tiketi si kwa mwananchi. Sisi hatuko hivyo.
Kila mmoja apambane na hali yake.
No, Simba sisi tunajua kwamba kila mwana Simba anajua wajibu wake. Na ndio maana mpaka sasa hivi tiketi zilizobaki ni mzunguko wa 20% tu zilizobaki. Hawezi kumkuta Kisugu kapoa maiki, hawezi kumkuta Mandala kapoa maiki auze tiketi. Tunajua wajibu wetu kwa sababu ile tamasha sisi ndio wa kwanza kulianzisha. Tunajua raha Simba Day, kila mwana Simba anaelewa. Tunajua raha kuwa na jezi mpya. Tunajua furaha na Simba kukutana. Kwa hiyo ni sikukuu yetu, tunaenda kwenye sikukuu ya Simba Sport Club. Yeah.
Una raha na passion. Hii raha na passion ni nini?
Yani tuna furaha, yani mioyo yetu ina furaha, tuna happy. Do you understand happy?
Una happy na passion.
Yeah, happy and passion. Yani ile vibe ilipokaa hivi.
Okay.
Hii, yani ukifanya jezi ya Simba wanafanya krrrr. Hasa huo mnyama wa blue unaonaje huu? Mzigo huu hapa.
Sasa wewe una happy na passion wakati mtani wako anakuzidi kwa kila kitu. Jana bwana amekutangazia amekuzidi mara 5 thamani ya klabu.
Kwa nini? Unajua hata wewe una haki ya kuongea. Yaani kuongea ni uhuru wa mtu.
Ila sio kwenye hela.
Hawezi, nisikilize, hawezi mtu kumzuia cha kuongea. Hawezi kumzuia engineer Hersi kuongea vile. Hawezi kumzuia. Mahesabu yao kwa wao wenyewe wameyapiga. Hata wewe ningekwambia ametumia mahesabu gani utakuwa hujui. Hata wewe mwandishi sijui wa makameramani kwa uliza ametumia mahesabu gani hujui. Hana haki ya kuongea. Hata mimi Mandala naweza nikasema hapa mbele ya mic nikasema jamani, mimi akaunti yangu ina bilioni 4. Unibishi, si nimeongea? Lakini watu watajiuliza, wata calculation. Je, hadhi ya Mandala inastahili kweli? Hana haki kweli ya kusema na bilioni 4 jinsi mimi nilivyo? Yaani unasema una bilioni 4 ndani, umepanga chumba unalipa milioni, unalipa 80,000 kwa mwezi. Kama na bilioni 4 ndani, kwa nini sinunue hiyo nyumba bilioni 50?
Kwani una wasiwasi na bilioni zao 100?
Una bilioni 100, kiwanja cha mazoezi una. Una bilioni 100, kiwanja cha mazoezi una. Una bilioni 100, mechi moja unalipa milioni 6 kucheza mechi. Unapokuja kuwadanganya wananchi au Watanzania, kumbuka Tanzania sasa hivi watu wana elimu zao, wana knowledge. Watu tunaweza tukatumia mathematical table, tunaweza tukasema arrangement of money statistical data, tukafanya calculation tukapata kweli, je, Yanga wana hadhi hiyo, anakuwa na value ya 100 billions.
Acha.
Hapa inabidi nitumie utaalamu sasa.
Baya mno. Wameita jopo la wasomi, jopo la wafanyabiashara, jopo la watu ambao wanadili na hela kila siku. Wewe unawabishia Yanga?
Nisikilize. Unaposema wana thamani ya bilioni 100, kwa hiyo wamepita national. Uongo?
Hawajaipita. Wao ni nafasi ya pili.
National ya bilioni ngapi?
National Head wanashikilia top pale.
Hamna. Hamna.
Ile takwimu mwaka jana kaka.
Nisikilize, hakuna. Unaposema una thamani ya bilioni 1 umepita Mamelodi Sundowns. Uongo kweli?
Yes. Kwani haiwezekani?
Mamelodi wana mchezaji thamani yake bilioni 8, ambayo bilioni 8 Yanga sana vikosi vimisimu mitatu ya Yanga.
Sio mshahara wa mchezaji mmoja Yanga.
Nisikilize, bilioni 8 B. Wana mchezaji wa bilioni 8. Huyo mchezaji sasa na vikosi vitatu vya Yanga.
Bwana wewe.
Unasema eti umepita kwa thamani. Tunapiga takwimu za mahesabu hapa. Yanga unaweza ukaipiga mahesabu yako tu ya kawaida ya darasa 7 kujumlisha na kutoa, ukapata thamani ya Yanga ni bilioni 13.
Kaka.
Mahesabu ya kujumlisha na kutoa, tupate value ya klabu. Lazima tuangalie wadhamini wako, tuangalie wachezaji wako, tuangalie thamani ya jengo lako lilipo.
Kwani una wasiwasi na jengo, una wasiwasi na wachezaji, una wasiwasi na vyote wanavyomiliki Yanga?
Jengo la Yanga lipo Kariakoo Jangwani, Mkiani, yani Kariakoo Mkiani.
Mjini kabisa.
No.
Kati kati ya mji.
Jengo la Simba lipo katikati ya mji Msimbazi. Hata wewe leo nikikwambia kanunue kiwanja Msimbazi na ukanunue kiwanja Jangwani, Jangwani kiwanja chake thamani yake ipo chini kuliko Msimbazi. Nisikilize. Hiyo natumia elimu ya ardhi. Ukitaka kununua kiwanja, Yanga ilipo kiwanja chake kipo chini kuliko kule Simba kilipo, si ndio? Tupige katika mahesabu ya kawaida. Simba ukiangalia hapa tuna bilioni 38, tuna bilioni 20, tuna bilioni 20 ya Mo. Ukijumlisha unapata bilioni 75, lakini bado hatusemi thamani yetu.
Wewe tukukupigia mahesabu ukitoa hiyo Sport Pesa sio bilioni 20. Wana hela gani nyingine leo kwa Yanga? Ipi? Sport Pesa ndio katangaza na sika ya bilioni 21. Nitajie mwingine aliyeweka bilioni pale Yanga. Billions nani mwingine aliyeweka?
Si yule anayekaa hapa kwenye nani bilioni kama 3 hivi na mama.
Shilingi ngapi kaweka? Shilingi ngapi? 3. Haya, jumlisha bilioni 3 na bilioni 21 napata bilioni ngapi?
Hiyo bilioni 3 kwa mwaka hiyo.
Bilioni 3 ukijumlisha bilioni 21 napata bilioni ngapi? 24. Simba kuchukua bilioni 38 ya Jeruti. Uchukue bilioni 20 ya Betway. Uchukue bilioni 20 ya Mo, unapata bilioni ngapi? Lakini hatutambi. Tumefundishwa ukimya.
Lakini mwekezaji sasa anawadai.
Nani?
Mwekezaji
Saa ngapi anatudai sisi? Wewe ulimsikia Mo wapi kasema anatudai?
zile 87
Acha stori za mtaani. Acha stori za mtaani. Sikiliza. Leo hii namsikia Rais wa Yanga Engineer Hersi anakuja mbele za umma anasema wamekataa bilioni ngapi?
Wamekataa bilioni 5.
Wamekataa bilioni 5 ya Mzize. Na kuuliza swali wewe mwandishi, swali la elimu tu la kawaida. Kati ya Mzize na Aziz Ki, nani mchezaji alikuwa wa thamani pale Yanga?
Kati ya Mzize na Aziz Ki.
Mchezaji best player.
Kwa mujibu wa Yanga ni Mzize.
Nimekuulizaje? Kati ya Mzize na Aziz Ki pale Yanga ni mchezaji gani alikuwa best player? Yaani uwekewe Mzize na Aziz Ki, nani alikuwa best player? Acha usiasa, jibu.
Alikuwa Mzize.
Jadu jibu.
Alikuwa Mzize, alikuwa Mzize, alikuwa Mzize, alikuwa
Jadu jibu. Kati ya Mzize na Aziz Ki, best player wana Yanga mchezaji gani kikaa benchi watalaumu uongozi? Kati ya Mzize na Aziz Ki. Acha siasa. Na hoja ya msingi hapa.
Mzize.
Acha siasa, acha ushabiki.
Mzize.
Mchezaji pekee Yanga kati ya Aziz Ki na Mzize, Aziz Ki ndo alikuwa best player.
Uone Mzize amepambania amebaki.
Nisikilize basi. Hebu nisikilize, usinipeleke huko.
Sawa.
Lengo langu liko hivi. Kama alikubali kumuuza Aziz Ki bilioni 1.5 ni mchezaji mwenye thamani. Unakataje kumuuza? Yaani Aziz Ki aliuzwa kwa bilioni 1.5 ambaye ndio mchezaji mwenye thamani alionekana ndani ya Yanga kuliko Mzize. Unakataje kumuuza Clement Mzize bilioni 5?
Sasa mwenye thamani nani?
Uongo.
Mwenye thamani nani?
Uongo, hamna uongo.
Kwa sababu Mzize.
Uongo. Narudia wewe mwandishi, narudia hili swali, sikilize. Kumbuka sisi tuna elimu sasa hivi.
Sawa.
Watanzania tumesoma sasa hivi. Tuna ma PhD kichwani.
Sawa.
Nimekuuliza swali rahisi. Kati ya Mzize na Aziz Ki mchezaji gani alikuwa thamani Yanga? Aziz Ki. Kati ya Mayele, nisikilize.
Sasa mbona unajijibu? Mbona unajijibu?
Kati ya Mayele na Mzize mchezaji gani mwenye thamani? Mayele. Kwa nini Mayele alimuuza bilioni 1? Kwa nini Aziz Ki alimuuza bilioni 1? Eti wakatae Mzize bilioni 5. Uongo.
Kwa hiyo ina maana Mzize hana thamani hiyo.
Wasitufunge kamba, nisikilize. Hana thamani hiyo. Nimeongea na Express ya Tunisia, mimi nimeongea nao. Wameniambia alimtaka Mzize kwa milioni 700.
Milioni 700 za Kitanzania au dola.
Milioni 700. Wao ndio wamekataa milioni 700 akaamua kuongeza sifuri. Yanga hana mchezaji wa kumuuza bilioni 5, hakuna. Mchezaji pekee aliyetoa ofa kubwa Tanzania kutoka ligi ya Tanzania ni Mkwala, bilioni 2 ambayo ndo Simba ameikataa. Mkwala ndo anabaki Tanzania.
Okay.
Mchezaji ameleta hela kubwa ni Mkwala, bilioni 2.5. Simba tumeikataa sisi, sio Mzize. Yanga hawezi kukataa bilioni 5 kwa sababu alikubali bilioni 1 ya Aziz Ki. Walikubali bilioni 1 ya Mayele, utakataa bilioni 5 ya Aziz Ki ya Mzize.
Sasa mbona wana Simba mlikuwa mnashikilia kibwewe Mzize auzwe nje?
Sisi tulikuwa tunafanya research. Tumefanya research tukagundua uongo wapo wapi. Wakaja kututhibitishia jana kwenye bilioni 100. Ya hata nyewe nadhani waandishi mlicheka milioni mioni. Eti kusikia Yanga na thamani ya bilioni 100. Waandishi nyinyi wanafiki nyinyi, kina Jadu nyinyi.
Sasa hiyo waandamizi wanasema kwamba hiyo tuwaachie wachambuzi wa masuala ya uchumi.
Sasa najua nyinyi mlicheka milioni mwenu.
Hapana, sisi hatuna hiyo elimu ya uchumi.
Elimu gani?
Huwezi kumcheka mtu huwezi kuicheka mtu elimu ya mtu mwenye elimu ya
Hebu Jadu.
Hiyo ni elimu ya uchumi.
uchumi.
Jadu.
Hao wachambuzi wa uchumi inabidi wachambue hiyo bilioni 100, sio sisi.
Jadu, nikuulize swali. Mimi hapa nikikwambia na bilioni 4, si nimeongea? Ukiniona ukiniangalia nafanana na bilioni
Sasa usijaji kitabu kwa kava lake la nje.
4. Usio jaji tu, nakuuliza swali, mimi nafanana na bilioni 4. Sandrozi yenyewe ndio hii.
Ukituletea jopo la wanauchumi tunakuamini.
No, mimi ninaweza kusema nina akaunti yangu na bilioni 4. Je, nafanana nayo bilioni 4?
Sasa Yanga wameleta jopo lile la
Mbona kuna
Ah, ngoja, kwa nini Yanga fanani?
watu wa uchumi.
Kwa nini Yanga fanani? Labda nichukue kitu rahisi. Yanga kwa thamani waliosema wameipita hadi Mamelodi. Waulize Yanga wana mchezaji hata milioni 900 wanayo. Mamelodi wana mchezaji wa bilioni 8, wao wanayo. Kuna vitu havifanani, very complicated, yani vitu zisababishe naongea Kiingereza.
Clement Mzize bilioni 5.
Nisikilize. Yanga wanaongea vitu wanahisi ama wanaongelea wana Yanga wenzao.
Sio, wamehutubia taifa, nimeona wasomi wa nchi, tumeona sisi wasomi wenye diploma kichwani. Nimetumia statistical data arrangement of money. Nimepiga mahesabu yangu, Yanga hawezi kufikia hata bilioni 10 kwa thamani yao. Haifikii Jadu, nakwambia.
Mandaa, wewe kwani ni mchumi? Mbona unabisha sana?
Mbona?
Mimi ni mwanauchumi.
Sasa kama
Mimi nina degree ya uchumi.
Okay.
Naelewa kinachofanyika ili upate thamani ya klabu, unaanza kufuatilia kila kitu cha klabu. Yanga page yao, official page ya Instagram imezidiwa hadi na Haji Manara. Followers imezidiwa hadi na Haji Manara. Haji Manara na followers milioni 5, Yanga na milioni 4. Engagement ya Yanga ni ndogo, poor engagement. Huwezi kufanisha na Haji Manara. Alafu niambia tuna thamani ya bilioni 100. Simba ina followers karibia milioni 600, milioni 6 7 huko.
Mandala, kwa nataka kuniambia Simba na Wema Sepetu, Wema Sepetu ni mkubwa.
Mimi hujanielewa.
Ana followers milioni 12.
Kwani Simba amekwambia kwamba wao wana milioni 100? Walikwambia? Simba alisema.
Sasa mnatamba na followers.
Lakini hapo unasema kwamba hawafikii hata bilioni 10. Mapato na matumizi ya msimu huu ni bilioni 30 plus Yanga, au ni mapato na matumizi ya msimu huu?
Yaani hoja yangu ya msingi ipo hivi. Simba haja nani? Nani? Yanga wazee kujiongeza jamani, nyie hamjazoea Yanga. Mimi nilitarajia kile kikao cha jana, mkutano wa jana, mimi nilitarajia. Nadhani nyinyi waandishi mnahudhuria sana vikao, mikutano, kaswa Jadu unahudhuria sana ya Simba na Yanga. Nadhani mkutano wa Simba ukiangalia unaona kuna challenge viongozi wanapata kutoka kwa wanachama. Wanaulizwa maswali, uongo kweli? Wanahojiwa. Jana uliona swali lolote anaulizwa engineer?
Kila kitu amefanya
Ameulizwa jana.
Swali gani?
Ameulizwa
Lipi?
kuhusu timu ya wanawake.
kuhusu kwanza kuhusu timu ya wanawake, akaulizwa kuhusu season ticket.
Haya. Hii. Sasa tiketi. Maswali ya msingi atakuwa aulizwe jana engineer Hersi.
Sasa si wao hawajaona huo umuhimu wa
Kama yepi?
Mimi ndo mimi naulizia swali.
maswali. Yaani wewe ndio unaona umuhimu.
Nauliza swali.
Wao hawajaona.
Nauliza.
Kama lipi?
Mimi nauliza swali. Engineer kipindi anataka agombee urais ndani wa Yanga, aliweka ahadi kwamba kabla hajamaliza muda wake, Yanga anakuwa na uwanja wa mechi na mazoezi. Uwanja upo?
Kaongea hilo jana.
Baada ya siku 14. Baada ya siku 14 uwanja utatengenezwa.
Uwanja upo?
Baada ya siku 14.
Amesema hivi hesabu wiki 2 kutoka sasa.
Tuhesabu wiki ngapi?
2.
Kama kakaa miaka si mitatu minne uwanja hamna, wiki mbili ndio uwanja ujengwe. Si wajinga.
Amesema hataondoka mpaka uwanja ukamilike.
Sisi wajinga. Yaani hoja yake kwamba hataondoka. Kwa hiyo hata kama akikaa miaka 20 hataondoka mpaka uwanja ujengwe. Mumuelewe engineer.
Zambi.
Mumuelewe engineer. Swali la pili mtakuwa wamuoji. Wewe engineer umesimamia taasisi mbili tofauti, umesimamia taasisi ya Yanga na taasisi ya GSM. Wewe umekuja Yanga kwa upande wa GSM, leo unaongoza Yanga. Je, ikitokea competition kati ya Yanga na GSM, ugomvi umetokea, utasimama upande gani? Maswali ya msingi ya kumuoje.
Upande wa Yanga. Alishasema upande wa Yanga.
Wa Yanga wapi? Kwa mwache tajiri wake itetee Yanga. Sisi Simba, ngoja nikueleweshe bado tuelewe. Umeona sisi Simba, ikitokea competition kati ya Mo na Simba, sisi tunaye Mangungu mwenyekiti wa Simba. Haona kosea Jadu. Yaani ikitokea ugomvi kati ya Mo na Simba, Mangungu yupo mwenyekiti wa wanachama yupo. Uongo kweli? Leo hii Yanga itokee GSM na Yanga ugomvi, wanachama kina Godi Yanga watasimama na nani?
Si yupo rais?
Nani?
Rais wa klabu.
Injinia katokea wapi Jadu? Jadu, sisi tunamjua injinia mara ya kwanza anakuja kusaini mikataba, anatokea upande wa GSM.
Samika hapa wanachama.
Jadu, msitudanganye, sisi tunajua. Jadu, GSM anakuja injinia mara ya kwanza anasaini mikataba hivi. Katokea upande wa GSM.
Sawa, wewe Mandala sikiliza.
Kaka unabisha sana, unabisha sana thamani ya Yanga.
Ulikuwepo?
Thamani ya Simba
Mimi nilikuwepo.
Thamani ya
ni kiasi gani?
Simba sisi tuna elimu. Tunapoamua kutengeneza value, nisikilize.
Sio elimu, thamani.
Tunapoamua kuitengeneza value of Simba Sport Club, lazima mataasisi makubwa duniani yafuatilie.
Okay.
Mataasisi sijui mambo ya CNN huko sijui mambo yanafuatilia.
CNN tena?
Yanafuatilia.
Bonge moja la taasisi hilo.
Yote mataasisi yanafuatilia ndani mambo ya CNN sijui mambo ya dunia huko yote yanatakiwa fuatilie.
Bonge la taasisi.
Kuipata thamani ya Simba.
Netflix.
Sasa wewe Simba leo ina nafasi ya 5 Afrika. Ukurupuka tu sema eti thamani ya Simba kiasi hiki. Lazima ujue value ya followers, ujue value ya nembo ya logo, ujue value ya wadhamini, value ya wanachama, mashabiki.
Sasa wenzenu Mandala wanasema no research no right to speak.
Mshabiki wa kawaida kama mimi peke yangu.
Kama hujafanya utafiti huna haki ya kuzungumza.
Ndio.
Wenzio wameshafanya utafiti na kwa nini unabisha?
Utafiti wamefanya wapi? Nani kafanya utafiti?
Kwani jopo la uchumi si walikuwepo?
Wale wamekuja tu wameongea bwana, utafiti wamefanya hapo, utafiti unaojua.
Juma.
Wao wafanya utafiti wameotoa wapi? Yaani hivi kabisa Yanga afanya utafiti milioni. Na nyinyi eti mnaamini eti Yanga na thamani ya milioni 100?
Kwa hiyo Mandala
Ah, nyinyi mnaamini? Ngoja. Ngoja. Wewe unaamini?
ngoja. Mandala ngoja.
Anjibu, wewe unaamini?
Tunaamini.
Wewe unaamini?
Tunaamini.
Jadu unaamini? Yanga na thamani ya milioni 100. Mnaamini? Nyinyi mnaamini?
Ndio.
Mnaamini? Kuna haja ya kurudi vyuo.
Tukasoma uchumi. Kuna haja ya kurudi vyuo. Uchumi yetu tukasoma.
Sasa Mandala, kama Yanga wao wamesema wana thamani ya bilioni 100. Simba mna thamani ya bilioni ngapi sasa hivi?
Sisi Simba calculation ya mwisho ya Simba bilioni 20. Sisi sio waongo. Calculation ya Simba ya mwisho ya Simba ni bilioni 20. Ambako ndani ya bilioni 20 iliyowekwa mpaka sasa hivi kuna watu washaekeza bilioni 58. Bado hatujajumlisha, hatuja plus, hatuja minus, hatujafanya mambo ya simultaneous equation, hatujafanya. Lazima tutumie elimu.
Sawa, kuna CNN hapo. Hivi CNN ni wa nini hao? Wanahusika na nini?
Nani?
CNN.
Wale wanahabari wakubwa lazima wafanye uchambuzi.
Haya bwana, asante.